The playlist.
Chege right here kwenye show la Kibabe The Playlist anakuja kuintroduce ngoma yake mpya. E bana Chigunde, nakwaje?
Yo selector ni aje?
Kizazi bab kubwa.
Babu kubwa, babu kubwa. Yeah.
Karibu sana.
Asante sana.
Naona hii ni season ya kuweka ya.
Yeah.
Vitu vinawekwa tu.
Yeah. Muda mwafaka.
Yeah, first of muda mwafaka eh. First of all, kwanza niliona ulikuwa South Africa na ulikuwa na Justin Campus na kuna videos kama tatu mmefanya.
Yes. Yes, of course.
Alafu pia ulikuwa uko na Mr Blue.
Yes.
Mr Blue ulikuwa na project naye tu katika hizo video tatu au mmekutana?
Project ya mimi na Mr. Blue ilikuwa ni project ya nne, ilitakiwa iwe ya nne, lakini nilikuta Mr. Blue ana vitu vingi sana anafanya, alikuwa na shows, alikuwa na video zake mwenyewe anataka kushoot, na mimi pia nilikuwa speed ile mbaya, na muda wangu wa kukaa pale ulikuwa mchache, na video ambazo nilikuwa nimeplan kufanya.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tukajikuta video moja hatujaifanya, ingawa video ya mimi na Mr. Blue tulikuwa tumeanza kuifanya toka Bongo.
Oh yeah?
Ya, kwa sababu video yetu ilikuwa ina vitu viwili tofauti. Mimi nilikuwa na act kama mtu fukara kabisa, alafu Mr. Blue alikuwa na act kama mtu mwenye maisha mazuri sana. Kwa hiyo mimi nilianza kushoot Bongo, baadaye tukaja vitu vikaingiliana, tukawa tujamaliza tena ile video.
Oh.
Ya, kwa hiyo tumejikuta tumekutana South Africa na hatujashoot vile vile, lakini ni ngoma ambayo yani watu wote wanataka itoke hata leo.
Okay.
Yeah.
Katika hii ngoma ambayo katika hizo video tatu actually ambazo unazo, najua moja kati ya watu ambao walipata wakati mgumu sana ni Said Fella na baadhi ya wadau wengine kuchagua ipi itoke.
Yes. Yes, kabisa.
Fella alipata ugumu gani kuchagua mpaka imetoka iweka?
Fela dakika za mwisho tu aliona ngoma yote inaweza kwenda na ikafanya poa ya.
Yeah.
Yeah.
Temba yeye alikuwa na mtazamo gani? Ukumshirikisha yeye?
Wote wameshirikishwa na unajua watu wa ndani huwa sio kazi sana kuchagua. Marafiki ndo kazi sana yani, wanakupa mzigo mzito yani.
Oh yeah.
Sababu marafiki wengine wanaongea kiukweli, wengine wanaongea kwa sababu upo mbele ya macho yao.
Yeah.
Kwa hiyo pale ndo huwa kuna kazi kumjua mkweli nani, lakini watu wa ndani hakuna kazi kubwa.
Oh yeah. Umefanya tena na jamaa wa Uhuru. Ulikuwepo naye kwenye ile Sweet Sweet na Runtown.
Yes, of course.
Inabakia pia kuwa moja kati ya ngoma kali sana ambayo Chege umeshawahi kuifanya.
Yes.
Kwa nini umeamua tena kufanya na huyu jamaa?
Mimi unajua nimefanya instrumental, nimefanya chorus, nikawa nayo nasikiliza na watu.
Yeah.
Watu ndo walisuggest tumweke tena XLV kwenye ngoma.
Oh yeah.
Yeah.
Na Sweet Sweet nikiangalia kwenye record zangu hapa ina miaka miwili, views zake ziko kama kwenye 988,130 kama na nne hivi, na hiyo ni ndani ya miaka miwili.
Yeah. 9. Yes.
Lakini video ambayo ilifanya na Diamond Wacha Wawane yenyewe ina kama mwaka mmoja na ina almost views milioni 10, ambayo ina milioni 9 kama na laki 4, kama na laki 6 hivi, ambayo kama laki 4 tu ikiongezeka pale itafika milioni 10 yenyewe na mwaka mmoja.
Yeah. Yeah.
Kwenye Sweet Sweet haikupiga views kiivo.
Yeah.
Upande wa views wewe ni moja kati ya kitu ambacho inawezekana kuna wasanii wanaona kwamba sio barida tu, na kuna wengine wanaona kwamba views ni kitu cha msingi kwenye project kubwa kama hiyo, ambapo kuna Runtown, kuna washikaji wa Uhuru South Africa, mpaka leo haija hit milioni 1. Wewe kukosa hiyo views milioni 1 kwenye Sweet Sweet, ngoma kama kubwa, collab kama hiyo, ni kitu ambacho unakichukulia poa au kinakurudisha nyuma?
No way, no way. Niliumia sana. Unajua kuna ngoma kama Sweet Sweet, kuna ngoma kama Wa 4, ni ngoma ambazo zilifanywa michezo.
Yeah.
Ukiangalia Runtown na 1,100,000 I think.
Yeah, Runtown imesogea sana.
Ukiangalia Go Down na milioni, yeah, yes.
Nadhani na 300,000, 1.3. Yeah.
Go Down na 1,000,000 na laki ngapi?
1 point something hapo.
Yes, alafu Kaitaba na 1,600,000.
Yeah. Yeah.
Kelele za Chura na 2,200,000. Yani zinafanya poa.
Yeah.
Ngoma zilizofanywa michezo ni hiyo wa 4 ambayo haina hata 500,000. Walipanda views alafu wakashuka tena.
Shuka.
Sijui ni michezo gani huwa inaendelea. The same na Sweet Sweet pia. Sweet Sweet ilivyofikisha views 500,000, nakumbuka walishuka hadi 215,000, 14 hapo.
Oh yeah. Hey bana.
Yeah, pamoja na, yani ilitakiwa iwe na zaidi ya milioni.
Definitely.
Yes.
Ulifuatilia labda ukajua tatizo liko wapi?
Niliongeza nguvu kufanya kitu kingine kipya.
Oh yeah.
Yeah, nikaleta tena Wache Wawane.
Oh yeah.
Aha.
Wacha Wawane na almost milioni 10.
Yes.
Yenyewe haikufanyiwa michezo au kwa sababu labda
Haikufanyiwa. Zote nilizozitaja sijaona tofauti. Zile pale zilifanywa michezo tofauti, nikawa naiona live views wanapanda na kupungua.
Yeah.
Yeah.
Kwenye Wacha Wawane ambayo ilikuja mwaka mmoja baadaye baada ya Sweet Sweet, yenyewe sasa hivi ina kama almost milioni 10.
Yeah.
Unafikiri kama isingefanyiwa michezo Sweet Sweet ingestahili kuwa na views kama ngapi ukiachana nao 900,000 ambao wapo?
Siwezi kusema ni ngapi kwa sababu sijui mwendelezo wake ungekuwaje, lakini naamini ingekuwa na views wengi sana.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa, wakati umerudi tena jikoni kutengeneza hii ngoma ya mpya ya Weka na wao washikaji wa Uhuru, nimeona this time pia umefanya kitu ambacho ulikifanya kwa Round Town before. Kuna maneno ya Kiswahili unawapandikizia hawa jamaa, unawapa hawa jamaa wanapita nazo kwenye ngoma. Ni kitu ambacho unakifanya kukuza Kiswahili.
Mwanzoni ilikuwa tunawalazimisha waimbe. Nowadays wanaomba waandikiwe Kiswahili waimbe kwa sababu verse ya jamaa ameingiza mimi sipo South Africa.
Oh yeah.
Yeah, alinitumia text, bwana mtafute mbongo yoyote mtumie maneno aje anielekeze jinsi ya kuyatamka. Yeah, mimi nikaandika nikamtumia.
Oh yeah.
Na nilimtumia aongee laini moja tu, leo ni kuvunja kabati. Lakini katiririka unaambiwa.
Kaamsha nayo. Oh yeah.
Yeah.
Mtoto wako kwenye Instagram namuona una niite kama kumbrand kwa namna nzuri. Ana akaunti yake ya Instagram, mara nyingi anatokea kwenye picha picha, na pia akaunti yake iko private mpaka sasa hivi.
Yeah.
Naona pia kuna kama brand fulani hivi, ni kama balozi wa brand fulani.
Yeah.
Na hicho kitu watu wanaanza kukifananisha labda na mtoto kama wa DJ Khaled. Inspiration itoka kwa DJ Khaled kufanya hivyo.
No way, sisi ni artist na hivyo vitu ni vipo kwa artist wote. Mimi sifanyi kwa ajili ya mtu wala kwa sababu ya mtu.
Yeah.
Alafu Jada ni mtoto ambaye amezaliwa watu wakaomba awe brand ambassador wao. Na mimi wenyewe ndo waliomba na walikuja siku ya 40 yake pale wakamkabidhi cheti chake na nini ya vitu kama hivyo.
Ni wenyewe ndo waliomba. I like that. Yeah. Kwa nini akaunti yake iko private?
Mama yake anapenda kuiweka hivyo. Yeah.
Lakini pale juu nadhani ni wewe au sio ni mama yake, nani ambaye anaicontrol? Kwa sababu kuna link ya video pale.
Mara nyingi ana control mama yake.
Oh yeah. Lakini wewe unakuwa unajua nini ambacho kinaendelea.
Najua kinachoendelea na hawezi kuposti kitu bila kunionyesha.
Oh yeah. Hizi video tatu ambazo uko nazo mpaka tuseme ndani mpaka sasa hivi, tuseme kama mbili zimebaki, imeshatoka hii moja. Utaratibu utakuwaje? Zitatoka back to back? Na je, kuna collab gani tena ingine na msanii wa South Africa? Inawezekana wakati uko South Africa hujafanya tu na hao jamaa wa Uhuru, labda kuna msanii mwingine umefanya naye.
Ya, nimefanya collab na msanii wa Uhuru na pia kuna msanii wa Uhuru ambaye ameniomba collab, kwa hiyo yes, amerekodi verse zake, ameacha verse ya kwanza nataka nifanye mimi.
I like that. Exclusive right here.
Kwa upande wangu mimi collab ambao naiwekea nguvu kabisa sasa hivi ni collab ya Maka Voice kutoka South Africa.
Oh yeah. Maka Voice amefanya collab na msanii wa South Africa.
Yeah. Yeah. No, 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 nafukuzia hiyo collab na hakikisha ndani ya miezi mitatu miwili niyo nimeikamilisha.
Oh yeah.
Yeah.
Ya kizazi sana hiyo. Tulikutana Mtwara last time kwenye tour ya kina Vanessa in Love and Money, na ulivyopanda kwenye stage ulipanda na Maka Voice. I love the way unavomshika Maka Voice na kumpush, kitu kizuri sana. Alafu Maka Voice alikuwa amevaa ile kofia ya hood ile. Yeah?
Yeah.
Alafu on the stage ukaenda
Mbele ilikuwa imeandikwa nini? Ah, ile ya Yahudi, ongelea.
ile hood ya wewe, alafu ukaenda ukamvua ile kofia.
Ah.
Ni kwamba anajificha sana aonekane.
No way, mimi nilitaka tu nilitaka wakazi wa Nangwanda wamjue Maka Voice ni nani.
I like that.
Unajua mimi nikipanda jukwani nimevaa kofia kama hivi, miwani, nimepiga mieleni, yani nimeuficha ficha uso, utanijua tu.
Yeah.
Sasa Maka Voice inabidi kwanza apande jukwani akiwa mbichi kabisa.
Oh yeah.
No miwani, no kofia, no nini ya.
I like that. Ukiachana na Maka Voice kufanya naye kitu kizuri pale kwenye stage, ilichezwa ile part ya Dar mpaka Moro, na ni kitu ambacho kiliwafanya mashabiki mara nyingi pia unaifanya ile ya mapanga ile, mnaitumia inakuwa ya kizazi sana ile.
Yeah. Yes.
Lakini wewe wakati ile TMK ilivyokuwa imesplit, imeachana, KR pia naye alikuwa anatumia hiyo style. Huo ulikuwa ni upande mwingine, na wewe pia ulikuwa unaendeleza hii style. Ya, kuachana kwenu huko, hii style ilikuwa inaweza kutumika katika hizo pande zote mbili.
Yeah.
Hakujawahi kuwa na shida hapo?
Hakuna, kwa sababu ile ni style tuliwaletea Watanzania wote. Sasa na mtu akicheza kiduku, hamna mtu atakuja kumdai kwamba bana kiduku changu iko.
Oh yeah.
Mapanga si tulileta kwa ajili ya Tanzania na Afrika nzima, na ni style kutoka TMK Wanaume Family, na bado tuna represent TMK, so lazima tuonyeshe vitu ambavyo tumevibuild.
Yeah. I like that. Sawa, Chege, fanya kama una bless ngoma. By the way, leo ndio ilikuwa business kwa ajili ya ngoma mpya, na kama una chochote unataka kushare kwa fans.
Yeah. Kitu ambacho naweza kusema tu ni kwamba tumekuja kutia kitumbua kutu.
Oh yeah.
Yeah.
I like that.
Atoki, tunatia kutu atoki mtu, na leo tumeamua kuanza kuvunja kabati. Kuku anamng'ata tandu.
Hatari sana.
Yeah.
Oh yeah. So ni mwendo wa kuweka
Yeah, tunaweka mkubwa.
fyoko fyoko.
Fyoko fyoko tunaweka tena.
Hatari sana.
Sawa, Chege, wish you all the best mzazi. Kama una chochote nataka kushare kwa fans.
Mimi naomba tu support ngoma kali, ngoma ina kila sababu ya kuendelea kuchezwa, kufurahiwa, kusapotiwa.
Yeah.
So mimi naomba support tu yani. Yeah, lakini video, kuhusu video ni kwamba bado naringaringa nayo kwanza.
Kizazi sana.
Yani nadeka nayo ndani tu. Mwenye ana stories, naweza story vile vile na uchuna kwanza.
Watu watakutana nayo. Fyoko fyoko.
Naweka.
Hatari sana. Anyways, mimi ni the MVP, half man of amazing LilOmmy.
The Playlist.